Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameuagiza uongozi wa Wakala wa Usambazaji Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA kutowapatia kazi wakandarasi wasiokuwa na uwezo wa kujenga miradi ya maji. Waziri Aweso amesema haya leo Alhamisi ya Oktoba 27 mwaka 2022 alipokuwa akifungua mafunzo ya maadili ya utumishi wa umma, uongozi na taaluma pamoja na elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa watendaji wa RUWASA yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Wakati mwingine tunakwama kwa sababu ya kupeana kazi kishemeji shemeji au kiujomba ujomba. Mtu asiyekuwa na uwezo asipewe kazi. Mtu anapewa kazi, muulize, fanya due diligence, amefanya kazi wapi? Anasema mimi niliuza mbao kule Mafinga. Kuuza mbao tu ndio ujenge mradi? Haiwezekani. Tuwapatie watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa kazi hiyo ambayo wanaiomba. Mwisho wa siku mafanikio tutayapata makubwa kama haya ambayo tunayafanya. Maafisa utumishi, mtusaidie mfanye kazi. Lazima ujue changamoto za watumishi wako. Mtumishi wa chini anakuja kusikilizwa mpaka aje waziri au naibu waziri atoke Dodoma. Unafanya kazi gani? Tafuteni muda mzuri wa kuhakikisha mnasikiliza changamoto za watumishi wenzenu, si kusikiliza tu na kuzitafutia ufumbuzi, ili mwisho wa siku wapate morali juu ya utendaji wa kazi. Na hata ikibidi kuna mwenzetu tunaona huyu anafanya kazi jijini vizuri, tuthamini mchango wa watu ambao wanafanya kazi nzuri.
Wakati RUWASA inaanzishwa, kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kilikuwa ni wastani wa asilimia 64.8. Lakini leo kiwango hicho kimepanda hadi kufikia asilimia 74.8, na hiki ni kiwango cha chini kwa sababu tathmini ya mwisho ilifanyika miezi kadhaa iliyopita wakati miradi mbalimbali ikiendelea kujengwa. Maana yake ni kwamba katika miradi iliyokamilika tangu kipindi hicho lazima kutakuwa upatikanaji wa huduma ya maji ni mkubwa zaidi ya kiwango hiki. Na Mheshimiwa Waziri, kiwango hiki kimeongezeka kwa sababu katika kurithi miradi ya maji kutoka tawala za serikali, tawala za mikoa na serikali za mitaa, tulipokea miradi 648 ambayo ilikuwa inaendelea kujengwa na tumeikamilisha tayari miradi 457. Lakini pia tulikuwa na miradi 177 ambayo ilikuwa imekamilika, tuliirithi, lakini ilikuwa haitoi huduma ya maji, na sasa tumeshakamilisha miradi 147 inayotoa huduma kwa wananchi. Lakini ndani ya kipindi hiki, Mheshimiwa Waziri, tumeibua na kujenga miradi 2114 ambapo miradi 1007 tayari imekamilika na inatoa huduma kwa wananchi.
Wala hamna sababu ya kuogopa, fanyeni kazi. Tunatambua kazi zetu wakati mwingine zinazohusiana na fedha zina fitina nyingi, majungu mengi. Mtu mwenyewe kashashiba chipsi zake, kapata kitambi cha kutokana na ambua, sasa unaona anapokula hela samaki huyu. Kwa watu ambao wanafanya kazi nzuri na wafahamu mimi, hakuna mtu nisomfahamu kwenye wizara yetu ya maji. Fanyeni kazi. Jitumeni ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri sana sana sana. Kwa hiyo kikubwa niliwahi kusema na naendelea kusema, katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Twendeni tukafanye kazi. Hakuna hata mmoja asiyejua usipokuwa na nidhamu kazi zitakwama, sababu utakuwa unafanya mambo ambayo nje ya misingi ya kazi zako. Kwa hiyo mafanikio ya wizara, mafanikio ya RUWASA yaanzie kwenye msingi wa nidhamu. Mimi ni RM, majukumu yangu yapi, natakiwa niweje, matamshi yako, mazungumzo yako. Niliwahi kuambia na leo nawasisitiza, mimi nilishapewa mtihani nikaambiwa nikanunue nyama nzuri kuliko zote. Unaleta kuleta steak, unaambiwa sio hiyo. Na nyama tamu kuliko zote ni ulimi, ndugu zangu, kauli njema.
Pamoja na ratiba iliyotolewa kupitia wasaidizi wako, Na sisi tunaendelea kuwahimiza wananchi wetu, kwanza tuyatumie maji vizuri haya yaliyopo, lakini pia tujitunze kuweka akiba ya maji pale nyumbani. Hakikisha pia una sehemu ya kuweka akiba ya maji. Na ujenzi wetu wa sasa tuhakikishe tunapojenga pia tuweke utaratibu wa uvunaji wa maji katika majengo yetu, ili inapotokea changamoto kama hii, basi yanakuwepo maji ya ziada pale nyumbani ambayo yanakusaidia kusurvive katika kipindi hiki ambacho kinakuwa ni cha changamoto. Mheshimiwa Waziri, tukutolee mashaka. Sisi kama viongozi wa serikali katika local government, kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa mpaka kwa wakurugenzi wetu, tutaendelea kutoa ushirikiano kwa mamlaka zote zinazofanya kazi chini yako, kwa sababu tunaamini kwa kufanya hivyo tunatimiza wajibu tuliopewa na Mheshimiwa Rais. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunawahudumia wananchi wetu na tutakuwa tumetekeleza kwa kishindo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Mwisho kabisa, tukuombee wewe afya, tukuombee uzima. Tunaamini uwepo wako ndani ya Wizara ya Maji na popote ambapo Mungu atakupanga kwa wakati wake, hatuna mashaka taifa litanufaika na halitojuta, kwa sababu wewe ni mtu makini na ni mtu ambaye unaamini katika watu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.